Lazima tuchukue tahadhari nao. Sikiliza maneno haya ya Imamu Darul Hijra, Al-Imamu Malik. Anasemaje Al-Imamu Malik? Man ibtadaa fil Islam bid'a yaraha hasana, yule ambaye atakayezusha jambo katika dini hii ya Uislamu na yakaliona zuri, akaona kwamba jambo hili halina shaka, basi mtu huyu faqad zama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana risala, mtu huyu atakuwa amedai kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika ule ujumbe ambao alipewa na Allah tufikishie sisi. Kwa hiyo mtume kuna mambo akayaficha na mengine akatuambia, ila kwa kuwa yeye anajiona kuwa ni mbora zaidi, yeye ni mjuzi zaidi, akatufundisha yeye na tukaacha kuwasikiliza wale ambao alikuwa ameaita mtume, basi mtu huyo atakuwa amedai kuwa mtume amefanya khiana katika ile risala ambayo ilikuwa ametuletea. Na wakati huo ya anna dhalika Allahu tabaraka wa taala yaqulu, Allah subhanahu wa taala anasema alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii mimi nimekutimilizieni, leo hii nimekukamilishieni dini yenu hii ya Uislamu. Ndugu zanguni wapenzi watukufu katika imani, ummati Muhammad, leo hii tupo katika janga kubwa sana. Leo hii tumegawanyika katika mafungu mengi sana, na Mtume ameshakwisha tabiri katika moja miongoni mwa hadithi zake, amesema ya kuwa yatapatikana takriban kama si makundi 72 au 73 hivi. Lakini katika makundi haya yote, kundi ambalo litakalofuata, kundi ambalo ndilo ambalo litakaloingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala ni kundi moja tu. Na makundi hayo leo hii Waislamu tupo hatupo? Nitakutajia machache miongoni mwa makundi. Makundi hayo tukianza na hawa ambao wanajiita Mashia, ambao wao wakidai kuwa ni Waislamu lakini si Waislamu na wanajipamba Kiislamu. Leo hii kuna kundi lingine lipo tena limekuja linasikika sana, ambalo linaitwa Salafi Saleh. Wao wanajiita waja wema waliokuwa wametangulia, Salaf Saleh, wanafuata mwenendo wa waja wema waliotangulia. Leo hii kuna kundi lingine ambalo hii tunawaita kuwa ni BAKWATA. Leo hii kuna kundi lingine ambao wanaitwa wao Masufi. Leo hii kuna kundi ambalo wao wanaitwa Ibadhi. Leo hii kuna kundi ambao wanaitwa wao Kadiria na makundi mengine kibao. Lakini je, makundi haya yote yapo katika usahihi ambao Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanataka tuwe nao? Allah anasema kwenye Qur'an, wa anna hadha sirati mustaqima, hakika hii ndiyo njia yangu ambayo ilikuwa imenyooka, nayo si nyingine ni njia ya kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si njia nyingine ya aina yoyote, na hii ndio njia ya kuifuata. Fattabi'uhu, na ifuateni njia hiyo, wala tattabi'u subula, na wala msifate hivyo vinjia njia vingine vingine. Wewe Muislamu wa leo akakujia mtu akakwambia mimi BAKWATA, akakujia mtu akakwambia mimi Suni, akakujia mtu akakwambia mimi Salafi, usitetereke. Je, hayo unayozungumza au hayo unayasema, je, ni kweli yanatoka kwenye kinywa chako au unaleta ushabiki wa dini? Leo hii dini imejaa ushabiki, wamejaa watu kibao ambao wanatia ushabiki katika dini. Usihangaike naye, wewe njoo zako kuangalia, je, mtume ndo kafanya hivi hivi na hivi na hivi. Ukiona kitu kimekaa sawa, basi wewe dondoka nacho. Ukiona huyu analeta porojo porojo nyingi, achana naye. Unaelewa vizuri ndugu Muislamu? Waislamu tunaelewana vizuri? Muyachukue hayo kisha na muyafanyie kazi. Kwa hiyo njia ambayo iliyokuwa bora kabisa ni njia ya kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala, naye ni kwa kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wamefika watu leo hii wanasema kuwa wao wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatukatazi mtu kusema kuwa yeye anampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, kama ikiwa kweli wewe unampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, unayafanya yale ambayo Mtume katufundisha?
Ili uthibitishe ule pendo wako ambao ulikuwa nao kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bimaana lazima ufanye yale ambayo bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema. Allah akawapa sharti watu hao wanadai kuwa wao wanampenda mtume. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, ewe Muhammad, waambie watu wako ikiwa nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi mtume, yuhibbukumullah, atakupendeni Allah subhanahu wa ta'ala. Tena kwa faida kabisa, Allah amesema kwamba atakusameheni nyinyi madhambi yenu. Hili swala la mapenzi tunalidai, hata Mayahudi nao walishadai kuwa wao wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqalat al-yahud wan-nasara, hawa Mayahudi na Manaswara walikuwa wanasema nahnu abna'u Allah, sisi ni vijana wa Allah, sisi ni watoto wa Allah, sisi ndio Allah wa kwetu, maanake sisi Mungu ni wa kwetu. Wahibahu, na tunampenda sana wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kumbe yale ambao wanayozungumza katika midomo yao na katika viwiliwili vyao sivyo vile ambao yale ambavyo yalivyokuwa katika nafsi zao. Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, istajibu lillah, muitikieni Allah Subhanahu wa Ta'ala, muitikieni Allah wito wake ambao alikuwa amekuiteni kupitia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, mkitaka uhai uliokuwa sawa sawa, uhai wa milele. Lakini leo hii kuna ulimwenguni duniani kuna watu wanaishi lakini kama vile wamekufa. Lakini ukitaka uhai ambao ulikuwa mzuri, muitikie Allahu tabaraka wa taala. Na ukimuitikia Allah tabaraka wa taala ukafanya yale ambayo alikuwa ametuamrisha, basi wewe ndugu yangu katika imani utakuwa umepata mwongozo ambao uliokuwa sawa sawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza moja miongoni mwa hadithi zake, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakayekataa. Subhanallah, maswahaba wakashangaa, hii inawezekanaje tena mtu anaambiwa bwana nenda peponi tena anakataa? Image kwamba wewe unamfuata mtu na burungutu la pesa labda milioni 10, milioni 20, unaambia bwana chukua hela hizi za kwako nimekupa, alafu yule mtu akwambia hii mimi sitaki, anakukimbia hataki zile hela, usitamshangaa? Basi maswahaba wakashangaa, watu wanaambiwa ingieni peponi, watu wanakataa. Basi wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, waman yaba, ni yupi yule ambaye atakayekuwa anakataa? Qala, Mtume akasema, man ata'ani dakhala aljanna, yule ambaye mwenye kunitii mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dakhala aljanna, huyo ndo ataingia peponi. Wa man aswani, na yule ambaye atakayeniasi mimi faqad aba, huyu ndo ambaye amekataa. Sasa mashia wamekuja kuwatoa Waislamu katika kule kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Wamekuja kuwazuilia Waislamu, wamekuja kuwakataza Waislamu wasiingie katika pepo ya Allah, wapotee. Sasa huku kumwasi Allah na mtume ndiyo kupotea kwenyewe, huku ndiyo kukataa kwenyewe kuingia katika pepo ya Allah. Waislamu lazima tuzinduke na tushituke juu ya swala hilo. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, ittabi'u wala tattabi'u faqad kufitum. Anasema fuateni yale ambayo mtume amekuleteeni na wala msifuate mambo ambayo wenyewe mkajiamulia tu kuyafanya. Hivi ninyi hamtosheki na dini ya Allah vile ambavyo ilivyokuwa imewekwa, vile ambavyo Allah alivyokuwa amejalia, vile ambavyo Allah alivyokuwa ameikamilisha. Manake vinginevyo tutakwenda kuingia katika upotevu, tutakwenda kuleta mtafaruku, tutakwenda kutafuta matatizo makubwa sana na Allahu tabaraka wa taala. Nimalizie kwa kusoma hadithi moja bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye hadithi hii wanasema maswahaba, anasema ya kwamba wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan balighat. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama na kutuwaidhi na kutupa mawaidha ambayo yalikuwa baligha, mawaidha ambayo yalikuwa ni ya ufasaha sana, yalikuwa ni mawaidha ambayo yenye kueleweka kiasi ya kwamba kila mmoja anaisikiliza na mwingia akilini. Kutokana na yale ambayo mtume alikuwa akizungumza, wajilat minha alqulub, zikaingia uoga nafsi zetu, tukaanza kuogopa. Wadharafat minha aluyun, macho yetu yakaanza kulengwa na machozi, macho yetu yakaanza kutoa michozi kwa uoga juu ya maneno ambayo bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza. Fakulna, tukasema ya Rasulullah, Ewe mjumbe wa Allah, kaannaha mau'idhatun muwaddi, kana kwamba unatuaga, unatupa mawaidha ya mwisho kuwa hatutaonana tena ya Rasulullah. Basi fausina, tunaomba utupe nasaha zako za mwisho mwisho, mtume wa Allah. Maana yake kwa haya mazungumzo nayatoa haya yanaonyesha si ya kuonana tena haya. Tupe nasaha zako za mwisho ya Rasulullah. Qala, mtume akasema ya kwamba usikum bitaqwa Allah, ninakuhusieni kunako swala zima la kumcha Allah. Jambo la kwanza, usikum bitaqwa Allah, ninakuhusieni kumcha Allah. Wasami, pia vile vile kuwa ni wasikivu yale ambao mnayoambiwa na waalimu wenu, wa taatihi, lakini sivyo hivyo tu, na kuwa watiifu juu ya yale ambayo mnayoambiwa. Lakini sifa hizi Waislamu wa leo hatuna. Kwanza tumuogope Allah, alafu vile vile mashehe akituambia utasikia shekhe mwenyewe, shekhe gani ule? Kwanza shehe mwenyewe mwizi mwizi tu msikitini, tunawasema tena vibaya tena. Yaani ule usikivu ya maneno ya Allah tunaambiwa na viongozi wetu hatutaki kuyasikiliza, na wala utiifu wale ujumbe ambao wanatupatia hatuna. Lakini mtume kwa kuishia hapo akasema, wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun, hata kama ikatokea mkaamrishwa na mtu ambaye si Mwarabu, ni watu wa Habash, watu wa Ethiopia, lakini kimaana kamili yule mtu ambaye alikuwa si Mwarabu yoyote, mweusi, mzungu, nani, lakini akatoa amri, basi watu kwa ujumla wake watu tuichukue, tusiangalie huyu mtu ana nafasi gani, huyu mtu yuko vipi, yuko vipi, wadhifa yake yuko vipi, lakini alimradi kaleta mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuyachukue na tuyafanyie kazi. Lakini mtume akatabiri akasema, wa innahu man yaishu minkum fasayara ikhtilafan kathira, yule ambaye atakayekuja watakaoishi baada yangu mimi watajionea wao wenyewe ikhtilafu nyingi sana, lakini hizi ikhtilafu ili muweze kuziepuka, mambo yote ili muweze kuweka nao mbali. Fa alaikum bisunnati, ni juu yenu kulazimiana na mwenendo wangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, na mwenendo wa makhalifa wangu wanne wale ambao walikuwa ni waongofu. Anasema almahdiyin ghadhun alaiha bin nawajid, shikamaneni na mwongozo huo kwa meno ya magego, kwamba shikilieni mwongozo huo kwa ile hali iliyokuwa ngumu, yani muushike vizuri kisawasawa. Wa iyyakum muhaddathat al-umur, na kuweni sana na tahadhari juu ya mambo ambayo yenye kuzushwa katika dini. Fa inna kulla bid'atin dalala, kwa sababu kila jambo lenye kuzushwa katika dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala ni upotovu. Rawahu Tirmidhi, hadithun hasan sahih. Kwa hiyo hawa mashia waliokuja wametuingilia hivi sasa katika dini yetu ya Uislamu ni watu hatari sana, na lazima tuchukue tahadhari nao, lazima tukae mbali nao, lazima sana tuwachunge ndugu zanguni katika imani, lakini vinginevyo tutakuja kupotea. Na insha Allahu taala tutakuja tuwaelezee mashia chimbuko lao limetoka liko wapi, wao ni watu wa aina gani, na mambo yepi ambayo waliokuwa wameyatengeneza katika dini hii ya Uislamu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala.